Swali langu la kwanza kwako Mheshimiwa Waziri ni kukuuliza, kipindi hawa watu wanapita kabla hawajaanza kutulasimisha, walipita na ndege kwa ajili ya kulikagua eneo hili. Je, wewe ulikuwa umeshateuliwa kama waziri?
Swali la pili.
Swali langu la pili, kipindi mimi ninaishi katika eneo hili, sehemu ya eneo hili hapa la CCT kata ya Mkundi, nimekaa hapa zaidi ya miaka 20, lakini kwa kipindi chote nilichokaa viongozi wote wa mkoa, wa wilaya nimekutana nao na wa chama nimekutana nao, hawajawahi kuniambia kuwa mimi ni mvamizi katika eneo hili. Je, umethibitisha wapi kwamba sisi ni wavamizi? Swali langu la tatu na kuuliza Mheshimiwa Waziri, sisi tumefanyiwa uvunjaji hapa kabla wewe naamini utakuwa hujateuliwa kuwa waziri, na tumeibiwa tofali zaidi ya 25,000 hapo hadi 30,000. Je, unajua hilo? Swali langu la nne, Mheshimiwa Waziri, kipindi Rais Magufuli anathibitisha kwamba sisi tufanye kazi na tuendelee kufanya shughuli zetu za kibinadamu, je, wewe ulikuwa umeshateuliwa kuwa waziri?
Basi imeisha. Haya kaka.
Morogoro oye! Morogoro oye! Unajua kiasi nikiamka asubuhi namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe hekima na busara kusikiza watu kama hao. Katika kuwasikiliza najifunza, lakini na sisi tunajifunza. Na maswali yake inawezekana anauliza anataka kuelewa vile vile. Najua kuna asilimia ya kutaka kutafuta makofi ambayo nishawaambia tokea mwanzo hayatowasaidia, lakini anataka kuelewa. Ndugu yangu, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ameteuliwa baada ya uhuru mwaka 61. Toka 61 yuko mpaka leo. Sijui mmenielewa? Yaani msimwangalie mkuu wa wilaya kwa sura yake. Mkuu wa wilaya yupo kuanzia uhuru wa nchi hii mpaka leo. Na hata akija hapa msimwangalie yeye, anayofanya hapa ni kazi ya serikali. Huyu sio mtu wa Morogoro, huyu sio mtu wa Morogoro. Kwa ninachokifanya hapa nakifanya kwa niaba ya serikali. Nikimaliza mimi atachukua kijiti mtu mwingine ataendelea pale pale kwa maamuzi ya serikali. Na hizo picha za satellite anazosema ndo zinasaidia sasa serikali kujua nani alikuwepo wakati maamuzi yanafanyika na nani amejiongeza, ili serikali isimuonee mtu. Kwanza ni mara chache kuona serikali inaonea watu, lakini kwa Tanzania serikali ya Chama cha Mapinduzi haionei watu, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina maelekezo. Nimesema hapa, sijasema? Tuna maelekezo mahususi ya kujali watu. Sio maana za kumsikiliza huyu. Hakutana mtu aina yake angekuwepo hapa saizi. Eh? Mapema sana. Lakini sisi tunachukua maelekezo na busara kwa rais wetu kwamba tusikilize watu. Sasa mazungumzo kama hayo ukimkuta kawakusanya watu sana, wapanga, wanapiga makofi mengi sana. Baadaye anambia sasa tuchange nauli niende Dodoma. Si ndio hivi? Mimi mwezi wa mtaani tu Gongo la Mboto kule. Pale mwisho wa kwa silaha. Ama waziri basi tuna nafasi hizi. Lakini nilikuwa nimevaa sasa hivi jinsi yangu tu. Anawapanga pale sasa naenda kumuona waziri mkuu. Hapa tuwezi kufanya hivyo. Watu wanakaa wanateza matumaini. Kesho nyumba zinavunjwa. Hapa kaongea maneno ambayo nasema angekutana na mtu aina yake hapa leo sasa hivi tunaongea story nyingine. Anaongea kauza maeneo humu, kafyeka msitu, kafanya nini?
Baada ya kusaini wanasema hela mbona tuioni?
Haiandikwa kiasi gani?
Waliandika milioni 45.
Milioni 45.
Lakini mtu mwenyewe ukimuona hana hata milioni 1 ya thamani.
Kwa nini hapa anapana shilingi ngapi? Kwa hiyo fomu imeandikwa majirani milioni 45 na mwenyekiti amegonga.
Ikasaini kagonga. Lakini wamesema, na mwenyekiti kasema mbona hela hatuioni?
Lakini Yeye anasemaje mwenyewe?
Yeye mwenyewe akasema hela hii nani baadaye tutaelewana.
Mtaelewana baadaye.
Lakini hela haijatoka.
Haijatoka bado.
Mpaka leo.
Basi tuambie mwenyekiti wa baraza akusaidie. Kama na kule mahakamani anasemaje? Hela hajatoa ametoa.
Mwenye nani wa mashahidi nenda nao tarehe 20.
Yeye amesemaje kule barazani?
Yeye alikuwa anasema mimi sijui kuzungumza na mgoja wakili wangu. Kwa hiyo nani mheshimiwa hakimu akasema tarehe 20 mwezi wa 8.
Basi mimi naamini haki itatendeka. Sababu kwenye dhuluma ni dhuluma na kwenye haki ni haki.
Sisi tunakuombea Mungu, lakini swala lako liwe fundisho kwa watu wote hapa Ifakara, kukaa vizuri na nyaraka zao, kutoonyesha mipaka wapangaji, kutokubaliana mambo yote ya kuandika andika kama umesahau miwani nyumbani.
Sawa.
Na sio tu miwani, maanake na baba ungemleta na watoto wako ungewaleta. Jamani, naenda kwa yule mfanyakazi kumkabidhi eneo la kuishi, twendeni wote tukaone. Mimi niwaambie tu wananchi wa Ifakara na wananchi wengine wa Tanzania wanaotusikiliza, kitu cha kwanza kwenye ardhi ni nyaraka yako. Yaani nyaraka yako ya ardhi hakikisha haiondoki kwenye mkono wako. Kama ni faili iko nyumbani, funga kwenye drawer yako ambayo unafika wewe mwenyewe. Nyaraka ya ardhi inapotoka kwako ikaenda kwa mtu mwingine.
Ndio, walai unatusaidia sana.
Ndio kazi nilopewa.
Hiyo ndo kazi na yani hii kuzunguka mitaani hatujawahi kuona mimi waziri akija. All these years tumekaa hapa 30 years tangu mimi nazaliwa mpaka leo. Mamangu akigwa alikufa 1975, mimi sijazaliwa. Umeona? Mpaka leo more than 30 years. Sijawahi kuona mtu yoyote zaidi yako wewe. Leo ndo umekuja kiongozi kuja kusuluhisha hili jambo. Hakuna.
Ndio kazi Dr. Samia alonituma.
Endelea. Mungu akuzidishie sana. Mungu akuzidishie bwana. Akupe afya, akupe afya nzuri kushughulikia matatizo.
Nchi yetu kwa mujibu wa sera ya ardhi, hakuna mtu anamiliki ardhi. Watu wana lease tofauti tofauti na haki tofauti tofauti. Kwa hiyo National Housing mwenyewe hapa atakuwa na certificate of occupancy labda miaka 99. Sasa anaitumia ile kama mtu mwenye hati ile ya kuoccupy kukupa long term lease ya kile kipande chako wewe ambacho una nacho. Ndio msimamo wa serikali na ndio maelekezo tuliyopata mpaka sasa. Kwa sasa mapenzi makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa taasisi yenu ni kuendelea kutumia kituo hiki cha afya ambacho sio tu kwa matumizi ya jumuiya, kwa matumizi ya Watanzania wote, matumizi ya wakazi wa Morogoro. Hata mimi hapa nikipata kadhia ya afya nitaingia hapa kupata matibabu, na serikali inaendelea kushukuru sana na kuendelea kushukuru taasisi zote za kidini ambazo zinajikita kwenye shughuli za kijamii, shule, hospitali, kwa maana inaunga mkono jitihada za serikali katika kufanya kazi ya kuhudumia jamii. Kwa sababu nilikuwa Morogoro nikasema hili jambo naliona kwenye makaratasi, basi nilikuwa napita kwenda Mvomero, nipite njia nione, nikutana na mabwana, tusifanye mkutano mkubwa, lakini wajue kwamba jambo hili linashughulikiwa, wajue kwamba jambo hili Mheshimiwa Rais ameshalitolea maelekezo linashughulikiwa, na wajue kwamba tuko katika wakati mzuri wa kuendelea kufanya mazungumzo. Ndipo tulipofika tumefikia hapa. Ofisi ya Rais haifanyi kazi moja kwa moja na watu. Rais yeye ndio kiongozi mkuu wa taifa letu. Yeye amepewa mamlaka na Watanzania. Mamlaka yale anayatoa kwa dhamana. Anachukua ya ardhi anampa dhamana waziri, anachukua mambo ya ndani anampa dhamana waziri. Kwa hiyo kumwandikia rais jambo la maliasili atampelekea mwenye dhamana aliyompa ambaye kushughulikia. Yeye naye atapeleka chini mpaka atafika mwisho, atapata mawasiliano. Kwa mchukulie yale mawasiliano yote mnayofanya na Shirika la Nyumba la Taifa ndio majibu ya yale barua yenu mlimwandikia Mheshimiwa Rais. So Mheshimiwa Rais kumwandikia ananielekeza mimi waziri mwenye dhamana ya ardhi, ambapo shirika la nyumba liko chini yangu, kuweza kushughulikia kadhia hii. Na mimi kwa sababu shirika hili ni corporate body, ni taasisi na bodi na sheria, namwandikia na naandikia shirika liweze kukaa kuzungumza. Sasa nini ndio maana nimefanya kikao na shirika, mmezungumza na barua mmeandikiwa. Of course bado kuna uwezo kama mnaona ile barua ya shirika mjaridhika, mnakata rufaa kwa waziri, mnarudi tena hivyo juu tena mtarudi mpaka mtafika.
Mheshimiwa, tunafanya dua ya kimya.
Jamani, nawashukuru sana.
Haya, safari njema bwana, safari njema.
Naomba ruhusa. Asante. Kila la heri.
Amin.
Amin. Amina.